Ombi letu sisi tulitamani wangetuboreshea, watengeneze mitaro mizuri hata mvua ikinyesha, kwa sababu mvua yenyewe sasa hivi ni ndogo, lakini kuna kero. Sasa sijui kipindi itakapokuja mvua kubwa sijui itakuwaje. Vyote vinasababishwa na kutokuwa na miundombinu mizuri. Maana sehemu ile iwe nzuri ni miundombinu iwe mizuri.
Kweli nadhani mpaka tunaona kwamba tufikie vimashimo vilivyopo mbele ya ofisi zetu, baada ya kuona kwamba tunakutana na changamoto ya wateja kukosa pa kukanyaga kulingana na mvua zilizoanza kunyesha. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tunaomba ili, unajua kanuni ya maji hayadhibitiwi kwa kuwekewa kifusi, anadhibitiwa kwa kutengenezewa mitaro. Maji yanatengeneza hata milipuko nadhani, kwa sababu maji yanapokuwepo haya wanazalishana mbu, kwa kuna milipuko ambayo inatengenezwa. Kwa hiyo kiukweli madhara ni mengi. Ukiacha madhara ya wateja kuto kutufikia, pia ni madhara ni mengi kiafya vile vile. Lakini sisi haswa la wateja kuto kufikia ndio linatengeneza madhara makubwa kwetu, kwa sababu kiuchumi tunaathirika.
Kuwepo kwa maji ni karibia na soko kwanza, ni sehemu ya vyakula, kunaweza kusababisha milipuko ya maradhi, kipindupindu, pia watoto fungus. Na tulikuwa tunaomba serikali yetu iangalie japo itafute njia mbadala.
Kwa hiyo mazingira sio mazuri kusema kweli, kwa sababu hapa kuna nyama pale, vitu vya kupika, samaki, kwa hiyo inakuwa ni mazingira sio mazuri kwa kweli. Kwa hiyo in short tujitahidi, labda kama labda kuna uwezekano labda hata kuweka mchanga, hata kama maji yakija yanakuwa yani hayakai, yani yanakuwa yanaenda. Alafu labda kama itakuwa labda kuna ujenzi labda kidogo patajengwa, lakini hivi mazingira sio mazuri kusema kweli.
Hii barabara leo unaiona ilikuwa barabara hii haipitiki kabisa. Kulikuwa na vizimba vya wafanyabiashara, wanafanya biashara, lakini kwa jitihada tulizozifanya na kuhakikisha wafanyabiashara tunawaondoa, wanaingia ndani na kuipisha barabara ili watu waende kupata huduma, na maana kupita njia na magari kupita. Lakini badala yake tunaiomba serikali yetu kupitia manispaa ya Kinondoni iweze kuiangalia hii barabara. Barabara hii ina matumizi makubwa na inatoa huduma kubwa sana kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunaiomba sana iangalie ili iweze kuja kuitengeneza. Kwa maana iweke miundombinu ya mitaro, hususan pia iweke kiwango cha lami kwa sababu ni barabara inayotoa huduma.